Duru ya pili ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara inatarajiwa kuanza kesho Jumamosi Disemba 17 kwa michezo minne kabla ya michezo mingine minne itakayofanyika siku ya Jumapili Disemba 18 mwaka huu. Katika michezo ya kesho, mabingwa watetezi wa taji hilo Young African ya Dar es Salaam itakuwa mgeni wa JKT Ruvu ya Pwani katika mchezo utakaofanyika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Licha ya kwamba wenyeji wa mchezo huo ni JKT Ruvu ambao uwanja wake wa nyumbani mara nyingi huwa ni Mabatini ulioko Mlandizi, lakini kwa mujibu wa kanuni ya 6 kipengele cha 5 na 6 cha ligi kuu bara, mechi zake za nyumbani dhidi ya Simba, Yanga pamoja na Azam hufanyika uwanja wa Uhuru. Michezo mingine ya kesho ni Kagera Sugar kuwa mgeni wa Mbeya City katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, wakati Ruvu Shooting ya Pwani itakuwa mwenyeji wa Mtibwa Sugar ya Morogoro katika uwanja wa Mabatini mkoani Pwani, na Mwadui ya Shinyanga itaikaribisha Toto Africans ya Mwanza kwenye uwanja wa Mwadui Complex. Jumapili Disemba 18 mwaka huu, Mbao FC ya Mwanza itacheza na Stand United ya Shinyanga kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, wakati Ndanda itakuwa mwenyeji wa vinara wa msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Simba kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona mjini Mtwara. African Lyon ya Dar es Salaam itaikaribisha Azam FC ya Dar es Salaam kwenye uwanja wa Uhuru jijini hapa siku hiyo ya Jumapili, wakati Majimaji ya Songea itakuwa Mbeya kucheza na Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Sokoine.